Gidi, unajua hizi mashirika ama agenti ambao wanapeleka watu nje kufanya kazi.
Yes sir.
Sasa kuna jamaa Mkenya ambaye alienda kama mwanariadha kule Urusi. Akafika pale, hiyo story ilikuwa naisoma nashtuka, napigwa na mshangao. Kufika pale alienda na visitors visa.
Russia.
Na unajua visa ikienda kumalizika lazima uondoke katika ile nchi. Sasa jamaa akamwambia, badala ya kurudi kuna kazi ambayo unafaa kuandika hapa Russia. Sasa unajua akapewa makaratasi assign kandarasi, lakini imeandikwa na Kirusi. Juu hajui kusoma Russia na akaambiwa utalipwa pesa nyingi, kila kitu itakuwa sawa. Si jamaa akapiga kidole, Gidi. Kupiga kidole, alipoenda pelekwa kazi, kumbe amepelekwa Russian Army.
Kujiunga na Russian Army.
Russian Army. Yes. Sasa akiwa pale, sijui imefanyika nini, sijui Russia wanapigana na Ukraine. Sasa kufika pale jamaa kuenda akajisalimisha kwa wa Ukrainian.
Akasarenda.
Akasarenda. Alikuwa anainua, alikuwa anaangalia video, alikuwa ameinua mikono akisema yeye ni Mkenya wasimmalize. Sasa tena yuko Ukraine. Sasa unashangaa yeye ni Ukraine kwa army ya Ukraine na ni Mkenya. Sasa yani ndio nilikuwa naangalia familia yake inasononeka sana. Wanauliza sasa itakuwaje, kijana atarudi ama vipi? Kwa hivyo nafikiri kwa sababu natoa story kwa nini, Gidi? Tutoe tahadhari kwa Wakenya. Kabla uende kuenda kazi ugaibuni, understand what you are going to do there. Na si yeye peke yake, nilikuwa naangalia watu wanaojua pale, unasikia jamaa moja ametoka Congo, mwingine ametoka nini. In fact wanasema it's a modern way of human trafficking. Unaahidiwa kazi, unapewa kandarasi, unaangalia ile pesa ambayo unaenda kulipwa, you can't think twice.
Alafu unapelekwa vita.
Alafu unapelekwa vita, unaingia kwa jeshi. Na wewe hata hujawahi kushika bunduki hata siku moja. Kwa hivyo ni habari ambayo imenishtua sana. Nimeangalia pia embassy yetu ni kama imeingilia hiyo habari, wanataka kumregesha huyu kijana nyumbani. Kwa hivyo ni habari ambayo naambia Wakenya, tafadhali tafadhali, kabla uamue kuenda kazi nje, make sure you know what you are doing.
Ni kazi gani ile?
Ni kazi aina gani ambayo uko nayo, na usisaini chochote kama una translator. Ati wewe unaenda tu kuweka kidole na Kirusi, yeah.
Unaambiwa sign imeandikwa na Kirasha.
Na hujui kusoma Kirusi, tafadhali please please don't sign what you don't know.
Asante sana.